Rais William Samoei Ruto anazidi kubanwa kila kona ya taifa la Kenya baada ya gharama ya maisha kuzidi kuwa ngumu hapa nchini. Aliyekuwa jaji mkuu kipindi kimoja ameweza kutuma ujumbe mkali kwa Rais Ruto kwamba huenda akaweza kuondolewa mamlakani hivi karibuni asipochunga. Hotuba hiyo ya jaji mkuu inakuja baada ya Rais William Samoei Ruto kuzidi kupata upinzani mkali kutoka kwa mrengo wa upinzani hapa nchini wa mrengo wa Azimio Umoja. Kulingana na jaji huyo mkuu wa zamani Bwana Willy Mutunga, ni wazi kwamba Wakenya wanaweza kumwondoa mamlakani Rais Ruto ikiwa wataweza kufuata katiba ya mwaka 2010. Bwana Mutunga aliweza kuelezea kuwa Wakenya wanaweza kuwasilisha kesi mahakamani kuweza kuiomba mahakama hiyo kuweza kutangaza utawala wake Ruto kama usiofaa wakiwa wamefuata katiba. Bwana Willy Mutunga aliweza kunyoosha kidole cha lawama maafisa wa polisi hapa nchini kwa kuweza kusambaratisha maandamano ya muungano wa Azimio Umoja wa Kenya yaliyokuwa ya amani kipindi walipokuwa wanaandamana. Bwana Mutunga aliweza kuelezea zaidi akiwa anamalizia kwamba maafisa wa polisi wanapaswa kuweza kuwalinda waandamanaji kwa sababu katiba ya Kenya inakubaliana na maandamano hapa nchini, wala sio kuweza kuwafurusha kwa kuweza kutumia vitoza machozi na kuweza kuwakimbiza.